Ninawiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na sio kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya chama nachokiongoza, na zaidi kwa nchi nayoshiriki kuiongoza, kwamba leo hatimaye tumepata fursa ambayo iliibwa, ilidhulumiwa kwa sababu ya mapungufu ya sheria na katiba ya nchi yetu. Sauti za wananchi kwa mamilioni zikazimwa kwa sababu alikuwepo mtawala aliyepewa mamlaka yote na katiba ya nchi yetu, na akaiba mamlaka mengine ambayo hayakuwa ndani ya uwezo wake, akazima sauti za wasio na sauti. Leo Mungu ametuwezesha kwa miujiza na sababu mbalimbali tuzungumze mustakabali wa nchi yetu. Najisikia sio nafuu, sio ahueni, lakini machungu kwamba taifa letu hili pendwa lilipoteza miaka 7 kwa kauli ya kiongozi mmoja, kauli ambayo haikuwa ya kikatiba, haikuwa ya kisheria, lakini ilitamkwa na mtu mmoja, na taifa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikaheshimu ubatili wa katiba, wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu wanachadema na ndugu zangu msiokuwa wanachadema, napozungumza nanyi katika hatua hii, namshukuru sana Mungu. Mungu wetu amekuwa wa baraka. Awe Mungu wa Waislamu, awe Mungu wa Wakristo, awe Mungu wa wasio na dini, Mungu amekuwa baraka kwa nchi yetu. Kwamba Mungu huyu ameweza kutuvusha hatua kwa hatua hadi tukafika siku ya leo. Kwamba leo tunapoyazungumza bila kujali imani ya yeyote miongoni mwetu, leo tunapozungumza mustakabali wa nchi yetu bila kujali yeyote ambaye alitangulia kabla yetu, lazima tumshukuru Mungu wetu, kwa sababu taifa hili limepitia mapito mengi, na leo nitazungumza mapito machache, sio mapito yote. Nitazungumzia mapito ya miaka 7 iliyopita chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 ambayo iligeuza taifa hili, iligeuza mafanikio yote tuliyopata kama taifa na kuligeuza taifa hili kuwa taifa la mateso, maumivu, misiba. Nisipoteze muda kutamka yote yaliyosababishwa na awamu ya 5. Kabla sijaendelea mbele kwa madhara yote yaliyotokea, nichukue nafasi hii, ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali vyama vyenu. Binafsi natambua kwamba miongoni mwetu wako wana Chadema, wako wana CCM, Wako wanachama wa vyama vingine vya siasa na wako ambao sio wanachama wa chama chochote. Lakini nikiri kwa niaba yenu wote kwamba sisi sote tuliumizwa na maumivu ambayo yalisababishwa na viongozi wa taifa letu. Wanachadema waliumizwa na waliumizwa zaidi. Wako wana CCM walioumizwa na wako wana CCM waliokuwa wafaidika wa uovu uliofanyika. Wako wana vyama wa vyama vingine na wasio na vyama ambao nao waliumizwa. Taifa letu halipaswi kuwa taifa la kuumiza kiongozi yeyote, mwanachama yeyote, mfuasi yeyote wa chama chochote. Taifa letu linapaswa kuwa taifa la watu walioungana, wanaoshikamana, wanaosimama katika misingi ya demokrasia, misingi ya utawala wa sheria na misingi ya haki kwa wote. Hapo ndiko Mbowe mwenyekiti wa Chadema anaposimama. Nikisimama kama mwenyekiti wa Chadema, sisimami kama kiongozi wa kudai haki kwa Chadema, lakini nasimama kama kiongozi wa kudai haki kwa watu wote kwenye nchi yetu. Ukiwa mwanachadema uwe na haki na uhuru. Ukiwa mwana CCM, na nasisitiza hili, nasisitiza hasa kwenu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tusijenge tabia ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hasira na madhira waliotufanyia. Wanachama wa CCM ni wahanga kama sisi. Ukiingia mtaani mwenu kuna wanachama wa CCM wako choka mbaya kuliko wa Chadema. Wajibu wetu mkubwa wanachama wa Chadema ni kuwashurutisha kwa hoja hawa wenzetu ambao bado wamepotea njia, hawaitambui njia ya kwenda Kanani, wajue kwamba ndani ya Chadema kuna haki, kuna ustawi, kuna fursa ya kumsaidia kila mmoja wetu akawa raia mwema katika nchi. Hatuwezi kuijenga Chadema leo ya kujenga chama, ya kujenga chuki katika taifa hili. Mkutano mkuu wa baraza kuu la chama chetu nilizungumza kauli moja ambayo leo nairudia na naiomba viongozi wenzangu kwenye meza kuu waikumbuke. Nilisema Chadema tuna kauli kuu inayosema no hate, no what? No fear. Kwamba natangaza chama hiki sio chama cha chuki. Hatuwezi kujenga utaifa wa nchi hii kwa kujenga chuki. Ndio sababu ya kauli yangu ya Kiingereza Mbowe, no hate. Lakini katika kujenga dhana ya no hate, yani kwamba hatuna chuki,